Kuelewa nani mume wako ama nani mke wako. Usije kaulize Mungu, niambie Mungu huyu ni wangu ama sio. Mnanisumbua na hayo maswali. Kuna maswali yanasumbua kizazi hiki, na kila mtu anataka kujua, je, huyu niliolewa naye, huyu nilioa ni mke wangu, ni mume wangu au sio? Mpaka unazaa watoto watatu, ndugu, unauliza bado eh? Unazaa watoto tena mapacha, na wengine watoto hadi wanapata ndevu, na ungali nauliza, naomba Mungu anifunulie ni mke wangu ama sio, ni mume wangu ama sio. Ndugu, mama moja alikuja ofisini kamuuliza, mume wako anakupenda kweli? Aseme nadhani ananipenda. Umekaa naye miaka ngapi kwenye ndoa? Miaka 12. Miaka 12 umekaa na mtu na huna uhakika kama anakupenda, na huna uhakika kama ni mume wako ama ni mke wako. Hili swali limenijia sana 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 na limenisumbua sana. Nimeona niliache wazi uelewe. Ukipiga hii video unaangalia unasema, acha niangalie kwanza dalili za kujua kama hii niko nayo ni mpita njia ama ni kiumbe tulivu. Haleluya, haleluya. Dalili ya sita ni mtu ambaye hakuhesabilie mabaya kwenye daftari, kwamba mwaka jana ulifanya hivi, mwaka juzi ukafanya hivi, tena umefanya hivi, na mwaka kesho nasubiri tena utafanya hivi. Ukiona mtu kama yule anakuhesabilia makosa kwenye daftari, akiandika kila kosa lako, jua kwamba kuna hatari. Huyu sio mume wala sio mke. Dalili ya saba, mume au mke ambaye ni wako anatamani ukionekana mbele za watu uonekane ukiwa safi na mwenye kuvutia. Mwanamke mmoja alisema, sitaki aonekane vizuri, wanawake wasimtamani, bora aende hajachana nywele wasimuone, asiende saluni wasimuone. Ndugu.